Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia timu ya soka ya Yanga waliweza kumfukuza kocha Cedric Kaze, ambapo Cedric Kaze aliweza kuitumikia timu hiyo ya soka ya Yanga kwa takribani miezi 4, lakini kwa upande mwingine mabosi wa Yanga waliona mwenendo wa Yanga sio kama walivyopanga, basi wakaamua kusitisha mkataba na kocha ambaye alikuwa ana CV kubwa sana. Ukiangalia alishe kupitia Barcelona, alishe kupitia Ujerumani kuzifundisha zile academy. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga waliona timu ya soka yao yaifanye vizuri, kwa hiyo viongozi wakaamua kuvunja mkataba na Cedric Kaze. Sasa swali likawa linakuja, je, ni nani ambaye atakuwa mrisi wa kocha Cedric Kaze katika kikosi cha Yanga? Na majina mengi yaliweza kutajwa na tukamshuhudia Hassan Bumbuli aliweza kusema kwamba makocha wengi waliweza kutuma CV kuhusiana na ishu ya kukinoa kikosi cha Yanga. Vile vile moja ya makocha ambao walikuwa wakitajwa hapo awali ni kocha ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Leopard ya nchini Kenya. Huyu si mwingine ni Patrick Aussems, ambapo alishai kuifundisha timu ya soka ya Simba. Sasa unavyoambiwa, huyu ndiye kocha ambaye ataenda kusaidiana na Juma Mwambusi ambaye kwa sasa ndiye kocha ambaye anakinoa kikosi cha Yanga, lakini kupitia kwa mshauri wa uongozi wa Yanga Senzo Mazigiza amesema kwamba kwa sasa wapo katika mchakato wa kumtambulisha kocha mapema tu, na huenda muda wote kuanzia sasa hivi tunavyoongea kocha mpya wa Yanga akatambulishwa, kwa sababu anaamini kocha huyo atakuwa na vigezo vya kuifundisha timu ya soka ya Yanga na ni moja ya makocha ambao wanatajwa. Sasa unaambiwa kocha huyo ni nani? Inaifahamike kwamba moja ya makocha ambao kwa sasa ni makocha tishio katika bara la Afrika ni Sebastien Migne, ambapo Sebastien Migne ni moja ya makocha ambao alishai kuifundisha timu ya soka ya ni moja ya makocha ambao wana CV kubwa. Cha kwanza, huyu Sebastien ni moja ya makocha ambao ni raia wa Ufaransa na alishaikuwa mchezaji katika miaka ya nyuma. Na ifahamike amezaliwa tarehe 30 Novemba 1972. Kwa sasa ana umri wa miaka 48 na taifa lake ni Mfaransa kabisa. Lakini fahamu kocha huyu alishawahi kuifundisha timu ya taifa ya Congo Republic, Jamhuri ya Congo. Alishawahi kuifundisha Kenya mwaka 2018 na kwa sasa alishawahi kuifundisha Equatorial Guinea, ambapo Equatorial Guinea waliweza kuvunja naye mkataba kisha wakamtimua, ambapo tumeweza kushuhudia katika siku za karibuni Tanzania ama Taifa Stars waliweza kucheza na Equatorial Guinea. Kwa hiyo tumeshuhudia kocha huyu baada ya kutimuliwa kwa sasa hana kazi na anatajwa kuja kukiongoza kikosi cha Yanga kinachoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafahamu kocha huyu anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wanne, viungo wawili na viungo washambuliaji watatu, na anatumia striker mmoja. Akiwa na umri wa miaka 48, basi tunaona ni moja ya makocha ambao wana uzoefu na mechi mingi, na sasa mabosi wa Yanga tayari wameshaweza kuthibitisha kwamba wameshaongea na kocha huyu na muda wote kuanzia sasa hivi tunavyoongea atatambulishwa kama kocha mpya wa kikosi cha Yanga akirisi nafasi ya kocha ambaye aliweza kutimuliwa katika siku za karibuni hapo, kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, ambapo kocha huyu tunaona baada ya kuondoka aliweza kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na ishu ya kuondoka katika kikosi cha Yanga. Lakini kwa sasa Yanga kocha ambaye wanamuona mbele yao ni kocha anayefahamika kwa jina la Sebastien, ambapo kocha huyu anatajwa vikali kuja kukiongoza kikosi cha Yanga kuhakikisha kwamba kinaendelea pale walipoishia, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa ndio vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wamecheza michezo mingi, basi waliweza kufungwa mchezo mmoja tu dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini kwa upande mwingine kocha Sebastien ndiye kocha atakayekuja kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kinachoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ulikuwa nasi sambamba, kwa upande wako tunaweza kuletea CV za kocha huyu, ambapo CV zake zinasema kwamba kocha huyu amefundisha Equatorial Guinea, amefundisha Jamhuri ya Kongo na ameweza kuifundisha Kongo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ameweza kuifundisha Kenya. Kwa hiyo kwa maana hiyo kocha huyu Sebastien ana uzoefu na ligi za Kiafrika, lakini si katika vilabu, ni ngazi za mataifa. Tuambie kwa upande wako wewe unashauri vipi timu ya soka Yanga kuhusiana na kocha huyu Sebastien Migne, ambapo Sebastien Migne anatarajiwa kuja kuinoa kikosi cha Yanga akiwa ni raia Wa Ufaransa. Tunaona makocha wa Kifaransa wanafanya vizuri. Tuangalia Didier Gomes da Rosa ni kocha wa Simba Sports Club, lakini ndani ya Simba tunaona mpaka sasa Simba tunavyoongea kocha huyu tokea atue haje kufungwa mechi yoyote. Kwa hiyo makocha wa Kifaransa huenda ligi hizi zikawa zinawakubali. Dondosha maoni yako, unamshauri vipi Sebastien akija kukinoa kikosi cha Yanga?